Mkuu wa wilaya ya Temeke Godwin Gondwe amewataka wafanyabiashara wilayani humo kutopandisha bei za vyakula wakati wa msimu wa mfungo wa Ramadhani, akieleza kuwa atakayebainika kufanya hivyo atachukuliwa sheria kali. Gondwe ameyasema haya leo Aprili 13 mwaka 2021 alipokuwa akiwakabidhi bendera wa Tanzania wawili toka Tanzania bara watakaoiwakilisha nchi kwenye mashindano ya Quran Takatifu, mashindano yanayotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam.
Wafanyabiashara wote ambao mnafanya kazi kwenye masoko yetu wilaya ya Temeke, ni marufuku kupandisha bei bila sababu yoyote, kwa sababu mpaka tunakwenda wakati ule kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza, kulikuwa bei, hakuna mfumuko wowote wa bei na hakuna sababu zozote zile ambazo zisababisha bei iweze kupanda. Sisi kama serikali tunaliona hilo. Kwa hiyo haitakuwa vema, na mimi nasema inaweza kuwa ni laana pia kwamba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo watu wanamwabudu Mungu wao,
Wewe unakomoa
wewe unataka kukomoa, hilo sio jambo jema. Ila sisi serikali tuna wajibu wa kusimamia kuhakikisha kwamba bei hazipandi.
Akizungumza kuhusu hali ya amani wakati na baada ya mashindano hayo, Gondwe anasema:
Niwahakikishie tu wana Temeke na wana Dar es Salaam kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Bakari Kunenge kwamba sisi Temeke upande wa usalama tumejipanga vizuri. Tunawakaribisha popote pale mlipo tarehe 25, Sheikh Kishki kashasema hapa, kuanzia asubuhi saa 12 12 asubuhi milango iko wazi na ni bure.
12.
Karibuni sana, usalama upo wa kutosha, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya Temeke. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba vijana wote ambao watakuja siku hiyo wawe salama na waweze kushiriki katika mashindano makubwa ya Quran tukufu. Kwa hiyo nawakaribisha wana Dar es Salaam, wana Temeke, na sisi Temeke kama jinsi ilivyo tu foundation yetu ya Al-Hikma Foundation, taasisi hatuna dogo, kila kitu kwetu ni kikubwa.
Naye mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Nurdin Kishki akatumia muda huo kuonyesha nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 40 atakayokabidhiwa mshindi wa kwanza wa shindano hilo.
Hii ni picha ya nyumba iliyopo katika wilaya yetu ya Temeke. Nyumba hii ina thamani ya shilingi milioni 40 za Kitanzania. Nyumba ina vyumba vinne, ina marumaru kila pahala, ina master bedroom, ina gypsum, ina ua na ina frame ya duka, na ipo kwenye mtaa kabisa, yani unafika na gari lako mpaka mlangoni. Nyumba hii, mdhamini wetu mkuu wa mashindano haya safari hii, tuna wadhamini wakuu wale nambari moja ni Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, ambao ndio wameitoa hii nyumba kwa ajili ya Mtanzania endapo atakuwa mshindi wa kwanza. Na taasisi haipangi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya haipangi matokeo. Matokeo ni vile ambavyo majaji wataona. Kwa ikitokea Mungu mengi akashinda Mtanzania, atajichukulia hii nyumba.
Nao washiriki wa mashindano hayo wakaeleza hisia zao huku wakiomba dua kwa Watanzania ili waweze kufanya vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Abdullah Salim. Ni miongoni mwa wawakilishi ambao wameteuliwa kuwakilisha nchi ya Tanzania. Kwa kweli maandalizi mpaka sasa namshukuru Allah yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tu Watanzania watuombee dua ili tuweze kuiwakilisha nchi yetu. Ikiwezekana hii nyumba ibakie hapa hapa nchini kwetu Tanzania. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa jina naitwa Umar Muhammad Saif, ni katika washiriki ambao watashiriki kwenye mashindano ya Qur'ani mwaka huu ndani ya uwanja wa Mkapa Taifa pale, na nimeteuliwa kuwa mwakilishi wa watakaowakilisha nchi yetu ya Tanzania. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan Hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra.
Zaidi ya nchi 21 zinatarajiwa kushiriki kwenye mashindano hayo, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Daktari Hussein Mwinyi.